Bwana, Waswahili wana msemo mmoja anakuambia muda ni mchache lakini mambo ni mengi sana. Karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena hii hapa kutokea Rick Media. Mimi naitwa Mirado, behind the camera yuko Director Mo. Lakini siku ya leo bwana, tuna tukio moja ambalo limetokea mtandaoni ama limekuwa exposed mtandaoni juu ya voice note ambazo anasikika mama yake na Paula KAJALA akisema bwana anataka video ama picha ambazo zimetumika kwenye cover photo ya ngoma ya Shebby Love ziweze kuondolewa. Na of course Shebby Love mwenyewe tuko naye hapa, tukaona sio kesi tumtimbie mpaka ofisini kwake ambapo mara nyingi huwa anakuwepo na nini kwenye harakati zake za muziki, ili tuweze kuongea naye kuhusiana na hili tukio, yeye amelipokeaje na imekuwaje na vitu kama hivyo. Inakuwaje brother?
Safi sana.
Harakati zinaendaje?
Da, Mungu anasaidia.
Tumekuja ofisini kwako bwana, hapa ndio ratiba yako ya kila siku na unafika hapa inakuwaje?
Of course.
Yani asubuhi ukiamka kwenye harakati zako za muziki umejitengea vipi muda wako?
Lazima ujipangie ratiba kwamba asubuhi mpaka saa 4 unatakiwa uwe umeshaamka, unakunywa chai, kwa sababu ofisini kuna watu umewapangia mikakati ya kazi. Pia na management ambayo inajua Shebby anatakiwa katika mlolongo upi. Yeah.
Okay, sawa. Of course tunaweza tukasema Shebby Love watu labda hawajamfahamu sana hivyo, ama muziki wake labda umesikika, lakini kuna wengine ambao bado hawajakufahamu vizuri. Shebby Love ni msanii ambaye anafanya kazi za aina gani, ama yupo kwenye chini ya uongozi gani ambao labda mtu anaweza akakufahamu kwa haraka haraka?
Shebby Love, da, hilo swali sijui ni kujibu vipi, lakini Shebby Love ni msanii ambaye anafanya kazi za kizazi kipya, Bongo Flava. Nishafanya kazi nyingi sana Tanzania kwa ujumla, Afrika nzima wanajua nini nafanya. Of course kwa sababu niko na watu ambao wana support mambo yangu, kwa hiyo yeah, hivyo.
Okay, sawa bana. Kuna voice notice ambazo wewe mwenyewe umeziweka kwenye ukurasa wako wa Instagram, mama yake na Paula akilalamika bana kuhusiana na wewe kutumia picha ya mwanae kwenye cover ya wimbo wako. Imekuwaje hii mpaka wewe kuexpose zile voice note?
Na zile voice note zimeliki mtandaoni kwa sababu ya kutaka usalama wangu, kwa sababu yeye ameongelea jambo lile kwa 100% kile anachokiongea na uhakika nacho, lakini mimi sina uhakika kwamba ile picha ni Paula kweli, kwa sababu nilitoa majukumu hayo kwa uongozi wangu. Jamani, sasa hivi nahitaji cover ambayo haina sura yangu, nahitaji cover ambayo mtu akiiona ina make sense, anaingia kuiangalia ile kazi. Kwa hiyo kama yeye amehisi ile picha ni ya mwanae, mwacha ahisi hivyo, lakini ile picha imeshasambaa mtandaoni, watu wengi wanayo, kwa sababu kitu kisha kiposti kwenye mtandao inamaanisha unaruhusu watu wote wawe nacho hicho kitu. Sasa yeye sijui ana mind kwa sababu gani, kama haina maadili, kwa nini mwanae ameposti? Lakini ile picha sio ya mwanae, kwa sababu makasti wako wengi wenye muonekano kama wa mwanae.
Ngoma ina muda gani
Ina wiki sasa.
tangu itoke?
Yeah.
Na ina maana amekutafuta muda kidogo ama ni ulivyoposti jana?
Jana. Ngoma nimeiachia kwenye channel yangu, sikuisambaza. Kwa hiyo nimeachia wiki kwenye channel yangu. Jana ndo nimeanza kusambaza. Kwa hiyo baada ya kusambaza tu asubuhi mida ya saa 10 ndo amenicheki, amenitumia ile voice note. Kwa hiyo inamaanisha jambo limemfikia. Yeah.
Okay. Mbali na zile voice note ambazo amekutumia, kuna labda ujumbe mwingine ambao alikutumia?
Simu ziko nyingi, watu wanapiga tofauti tofauti, TCRA pia wamepiga simu, lakini ninachoweza kwa sababu wameongea na uongozi. Kwa hiyo majibu ya TCRA nitakuwa nayo baada ya kama ya lisaa hivi, kwa sababu simu zimekuwa nyingi, ni lazima uchanganyikiwe, uelewe ufanye nini, kwa sababu yule bi mkubwa ameonyesha kwamba ili jambo yuko serious nalo, lakini ajue tu kama ameingia cha kike, kwa sababu na mimi pia niko na watu.
Ni kwamba ameingia cha kike KAJALA.
Yes, mwanamke ameingia cha kike. Sasa sijui ameingia cha kiume, sijui ameingia cha kiume.
Inakuwaje sasa anaingia cha kike?
Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu kama yeye ni mtu mzima na ni mzazi, mimi mwenyewe pia ni mzazi vile vile, najua uchungu wa mtoto. Kama ni kweli ile picha ina maadili mabaya ambayo yeye amehisi mimi nimetumia kinyume na makubaliano yake, mwanae asingeposti. Sasa kama ana mind kitu ambacho mwanae ameposti, mimi nitamuona hayuko sawa. Kwa hiyo
Lakini pengine anacholalamika ni kwamba wewe haukumtaarifu kama utatumia picha ya mwanae kwenye kazi yako.
kwani picha unapochukua rais anawekwa anachorwa na watu wangapi au anapostiwa na watu wangapi?
Kwa hiyo yeye, yani yeye amekuwa nani, labda nishindwe kuchukua picha yake kama ni kweli yeye ile ni picha yake, kwa sababu mimi hapa tunavyoongea namsubiria mwanamke mwenye ile picha aje naye atoe ushuhuda wake.
Kwa hiyo unamsubiria Paula mwenyewe aseme.
No, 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 no. No. Namsubiria yule mwanamke ambaye mwenye ile picha wa ni Insta au la Tanzania imjue kwamba ile picha KAJALA anayosema ni nani, ni mwanae mwenyewe ni huyu hapa. Kwa hiyo tuone tofauti ya ile picha na mwenyewe, kwa sababu asije akakurupuka akajua labda mwanae ni Queen, la kama Queen Elizabeth huko, Queen nani sijui nani. Ni wa kawaida sana.
Paula ni wa kawaida sana.
Yeah, ni wa kawaida sana. Wanawake wazuri wako wengi. Kwa hiyo bi mkubwa asikurupuke kwenye hilo. Ajue tu ana mwendo vipi mwanae, akae katika mstari mzuri ya kumjua Mungu hivyo.
Mimi nataka kujua labda mtu ambaye alikutengenezea hiyo cover yupo, anapatikana? Kwa sababu yeye ndo atakuwa na majibu sahihi kwamba hii picha ameitumia ni ya Queen mwingine huko, video queen, ama ni picha ya Paula.
Ameenda South.
Ameenda South.
Yeah, iko South Africa.
Mbona kama unakimbiza ushahidi hivi?
Siwezi kukimbiza, sasa napigiwa simu, vitu viko live. Kwa hiyo siwezi kumkimbia, yani kumkimbiza ambaye ametengeneza ile cover. Amesafiri, kwa hiyo yuko katika majukumu yake binafsi kwamba akihitaji aitwe basi hizo ni gharama za huyo mtu anayehitaji aitwe yule mtu. Kwa hiyo kama anahitajika kupigiwa simu atapigiwa simu, ataelekezwa bwana, hichi kitu kipo hivi inakuaje? Lakini nimetoa kazi, yeye ameniletea kazi kama vile nilivyomwagiza, basi imekuwa hivyo. Kwa hiyo kama KAJALA yeye anasema ile cover ya kitu kitu ni mwanae, mimi nitamleta mwanamke mwenye ile picha, nitamweka live yaelewe kabisa kwamba umeenda wrong, alafu atajutia hii time.
Bwana Shebby, sio sasa hivi muda huu ambao watu wametulia unamtengeneza mtu mwingine apigwe picha kama zile?
Tengeneze vipi sasa? Nimtengeneze wakati mtu yupo, tuko live, huyo mtu yupo, nitakuita kabisa umfanyie hata hii mahojiano na wewe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeniambia umepokea simu kutoka TCRA. Ina maana tayari KAJALA amesha wapigia simu?
Kwa madai yake, yule dada alivyonipigia amesema yeye anatoka TCRA. Kwa hiyo nimempa meneja aongee naye. Kwa hiyo alichoongea naye meneja akinifikishia mimi nitakuwa na majibu zaidi ya TCRA.
Okay. Mbali na hayo yote ambayo yametokea leo, ishai kukukumba tuhuma kama hii ya kuchukua picha ama kutumia maudhui ya mtu mwingine?
Yaani sijajua kama yangefika huku na sikuwahi kupata kitu kama hichi na sijawahi kufikiria kufanya mziki wangu kwa kiki, kwa sababu ni mziki ambao nauweza na ufanya, nafanya mziki wa staili yoyote na ninauweza mziki. Kwa hiyo sijawazaga kufanya kiki. Kwa hiyo ni kitu kigeni kwangu, kimenishtua. Watu wangu wananipigia simu na umeshaanza makorokoro haya, nikamwambia najaribu kuwaendo bwana, sipo huko. Ni jambo ambalo sijategemea kwamba linaweza likawa hivi. Nimepiga cover imefanya hivi na post imesambaa, mchongo umekuwa hivi. Kwa hiyo kama umekuwa mkubwa na iwe
Lakini Shebby, sasa watu wanasema kwa nini uexpose zile voice note Instagram badala ya kwenda usalama?
kiusalama, yani no, yeye mbona amekuja kwangu direct?
Si ungeenda ukatafuta watu wa usalama?
Kama ni usalama yeye angeenda angefuata protocol, mimi ningefuata hizo issue. Lakini yeye amenifuata DM kwa kuonesha kwamba amechukizwa na kile kitu, na mimi nawafikishia raia kwamba likitokea lolote atahusika. Sina nia mbaya kwamba yeye ndo anaweza kahusika na kila kitu, lakini yeye ameniattack tayari. Kwa hiyo kama wewe unadhani ungefanyaje? Ni lazima uwafikishie hadhira ielewe kwamba kuna nini kinaendelea. Lakini ile picha sio, wacha watukane, wacha waseme, wacha wafanye chochote, lakini mimi ninachoweza kusema, mimi nimetoa cover kwa mtengeneza, nimetoa kazi kwa mtengeneza cover. Kwa hiyo yeye alotengeneza cover pia naye atakuwa na maswali yake. Uongozi wangu pia wameipitisha ile picha. Kwa hiyo na majibu ya kutosha, kwa sababu niko na watu ambao wameipitisha ile kazi.
Okay, I'm sure kwa haraka haraka ukisikiliza zile voice note kama wewe ndio umepokea ujumbe alfajiri vile, labda kuna maneno hata ulitukana ama hata ulimjibu na nini. Hakuna maneno ambayo ulimjibu kwa sababu tumeona ume screenshot tu ama ume screen record zile voice note peke yake.
Nilizima simu, nilipanga mpaka nionane na watu wangu, kwa sababu RAYVANNY alikuwa anapiga simu sikumpokelea. Ya kwanza kapiga kama mara 5 hivi.
Una namba ya RAYVANNY ama ulipokea ndio ukajua kwamba huyu ni RAYVANNY?
RAYVANNY mimi huaga ni mwanangu, ametoka Mbeya kule, Kitambo sana. Kwa hiyo na faili lingine la Rayvanny, yani kwamba hayo mahojiano mengine sasa. Rayvanny ni mwana tangu Tip Top Connection, tunaenda tunaonana tunakutana, kwa hiyo ni lazima tu change namba. Namba yake ninayo. Alivyonipigia sikuishangaa, lakini nikasema lazima niwe na majibu ya kumjibu huyu, ngoja nisipokee. Mpaka nimekutana na watu wangu, akapiga, nikaongea naye, nikampa mtu ameongea naye, amemjibu vizuri, amelizika. Rayvanny anamaindiwa na KAJALA sasa kwamba kwa nini unaacha picha za mkeo au za mwanangu zinazagaa, unashindwa kumweka katika mazingira mazuri. Shebby, nakuomba uifute hiyo picha, mambo yameshakuwa makubwa. Nikamwambia picha gani? Kwa sababu wewe naye unaingia kwenye ushuhuda ambao huna uhakika. Kama ni picha ya mke wako, kama ni mbaya kwa nini haiposti? Kwa hiyo hata Rayvanny mwenyewe hakuwa na majibu yoyote, ndio maana hadi sasa hivi sijaona tena simu yake. Ni hivyo.
Hauhisi kama umemkosea Rayvanny kwa sababu ni mwanao alafu Paula yeye ni mpenzi wake?
Wakumkosea mimi na imani mpaka mtu jilaumu ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu yeye ndo anagawa pumzi bila choyo. Kwa hiyo kama mtu anaona mimi nimemkosea Rayvanny, sidhani kama Rayvanny yeye mwenyewe anaweza akasema Shebby amenikosea. Yeah.
Kwa hiyo sasa una mpango gani baada ya hapo? Mshaenda polisi na umechukua labda hata RB, kwa sababu kama umesema umetishiwa maisha, mimi nadhani sasa hivi ilibidi uwe na RB ama na vitu kama ambavyo watakupa utaratibu kule polisi.
Na wakili wangu, kwa hiyo hiyo issue anaifuatilia vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Sidhani kama nitakuwa pabaya huko ambapo yeye anafikiria. Yeah.
Okay. Sawa, tuongelee mziki wako Shebby. Nadhani sasa hivi labda nikiangalia kwenye page yako nimeona bado kama Shebby uko chini sana. Management imejipanga vipi sasa kwenye kuhakikisha mziki wako unaendelea kusikika zaidi?
Management imejipanga vizuri, kama unavyoona mziki sasa hivi umekuwa mkubwa, kwa hiyo ni lazima ijue mziki umehamia kwenye media hizi, umehamia kwenye social media mziki, kwa sababu dunia ipo kiganjani sasa hivi, umdanganye mtu. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua tuwekeze kitu gani, tumbrand vipi msanii wetu, na ndio maana unaona hili jambo limekuwa la tofauti, kwa sababu nilivyokuwa mwenyewe nisingeweza kufanya hivi. Ni lazima uwe na timu ya kutosha, watu waweze kukufikishia wewe katika mazingira mazuri. Kwa hiyo management yangu imejipanga vizuri juu ya kunihakikisha mimi nafika pale. Iko hivyo. Yeah, mziki umekuwa mkubwa. Kikubwa tufanye mziki mzuri basi.
Sawa, video ya Kitu Kitu
Jumapili na imani video itakuwa tayari.
Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tutegemee na huyu ambaye amewekwa kwenye cover atakuwepo kwenye hiyo video ama
Hiyo ndo surprise. Kwa hiyo wakae wa subscribe channel yangu, waangalie video nani atahusika, kama je ni Paula au ni hivyo. Tusitake kuongea mengi tukakumbushia mambo mengine mpaka tukaanza kukumbushiana mambo ya makoloni koloni. Inaweza hata Paula alikuwa koloni, lilikuwa koloni langu. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi sana.
Kitambo hicho ulikuwa unajipigilia afu bwana Shebby, msubiri kwanza. Wewe usikute ulikuwa unatoka na mwanafunzi.
Hamna, yani nimesemea kutoka na mwanafunzi hiyo kesi baba. Hiyo kesi.
Sasa Paula ujue amekuwa mkubwa juzi tu.
Sasa mbona mamake ana mind kama mtoto amekuwa juzi? Mbona anamwacha anaenda kwa Rayvanny? Mbona anabusiana na Rayvanny live afu bi mkubwa yuko pembeni? Una mind mi picha ambayo ina mazingira mazuri nimeiposti. Usimind mwanao kupigwa mabusu uone kama anatolewa kwenye reli. Lakini hayo mimi sitaki kuyaongelea. Mimi naona kama bi mkubwa amemind, akae tu chini na mwanae ajue jinsi ya kumpangilia katika mazingira ambayo maadili mazuri. Kama anahitaji amuone yule mtoto wa Mona Lisa. Unaona kabisa anapostiwa, lakini huyu mtoto unamwona kakaa katika mazingira mazuri. Laiti angekuwa katika mazingira mazuri, na imani hayo yote asingetokea. Ila mimi binafsi sina hakika kwa kile ambacho yeye amekihukumu. Yeah.
Okay, kwa hiyo nadhani KAJALA mwenyewe ndio amezingua kwenye malezi ya mtoto.
Of course. Mbona huja
Una lipi sasa la kumwambia wewe kama wewe ni mzazi ama hauna mtoto mpaka sasa?
watoto wapo. Hata mtoto wa kakako ni mwanao pia, hata mtoto wa KAJALA pia ni mwanao kama akihitaji ni mlee. Isipokuwa tu kinachotakiwa, anatakiwa ajue misingi ya kumpa mtoto wako. Usikurupuke. Unaweza ukamwona mchawi yule, lakini kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Mimi nisingeona ile kitu au mtu mwingine asingeona kama mwanae asingeposti. Lakini tunarudi pale pale. Yeye amehukumu hilo swala kama jambo limemchukiza sana. Kama kitu sio cha maadili mazuri, kwa nini mwanae ameposti? Ni hivyo tu.
Sawa, tuongee hapa tuseme kama tumezima tu mic Shebby. Kweli ile picha sio ya nani ya mtoto wa Paula? Wa KAJALA mimi?
Hapana.
Sio.
Sio.
Acha masiara bwana.
Mimi ninachokwambia sio.
Au nikulete nimpigie simu aje mwenyewe umuone.
Itakuwa vizuri.
Basi subiri, anakuja. Utamuona.
Sawa, bwana, tulikuwa na Shebby Love, I mean, ameeleza vizuri tu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Inasemekana kwamba ametumia picha ya mtoto wa Kajala, I mean Paula, na mama yake mwenyewe hajapendezwa, amebidi amcheki na akamtumia voice note za kumtaka aweze kuto kuitumia ama iondoe picha hiyo, lakini Shebby mwenyewe anasema bwana, ile picha sio ya Paula bwana. RayVanny amempigia simu na ni mwanaye, lakini amemwambia bwana, mimi siwezi kuitoa hiyo. Sawa. Big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Mimi naitwa Mirado, behind the camera yuko mwanangu kabisa anaitwa Director Mo. Ciao.